Sasa anaitaka bunge kufanya marekebisho kwenye sheria ya bunge itakayowezesha wabunge na ambao waliweza kuhudumu hapo awali kupata pensheni ya kima cha shilingi 100,000 kila mwezi. Kulingana na mbunge huyu Wachira, ambaye alikuwa mbunge kati ya mwaka 1974 hadi mwaka wa 1983, anasema kwamba wabunge wengi baada ya hatamu ya uongozi kufika kikomo, wengi wao wamekuwa wakitaabika. Kwa sasa wabunge ambao wanahudumu katika kipindi cha pili kuanzia mwaka 2010, wao wamekuwa wakipata pensheni yao kila mwezi.
Mimi nilikuwa mjumbe wa Parklands Nairobi kutoka mwaka wa 1974 mpaka 1979. Tukafanya kazi kabisa kama wabunge wakati huo, na sisi hatukujiongezea mshahara, tulikuwa napata shilingi 4,000. Parliamentary Business Committee ndio ilikuwa peke yake, hakuwa na kamiti yoyote. Kwa vile wajumbe wa sasa wanaenda kukalia hiyo makamiti, wanachukua pesa. Na corruption, sisi tulikuwa tunapinga corruption kabisa, tulikuwa loyal kwa Kenyatta. Wakati mimi nitoka bunge tu na wale wajumbe wengine, sisi hakuna kitu tulipewa hata kidogo, hata hela hata moja. Sisi tulitoka mkono mtupu. Na wajumbe wote wale tulikuwa na wengi wamekufa shauri ya tabu. Na sisi hakuna pesa tulipata hata kidogo. Sisi ile pesa tulikuwa tunapata ni hiyo 4,000 tu ya mshahara. Wanajinunulia gari mwenyewe, na serikali inakaliwa kiti na Uhuru Kenyatta. Wajaribu kuweka pensheni yetu, sababu kuna commission ilitengenezwa inaitwa Kiumi Commission. Ilirecommend ya kwamba wajumbe wa zamani, mtu yote ameingia bunge kutoka 63 apate shilingi 100,000 kila mwezi. Na hiyo ripoti imepewa bunge mara mingi na haijapitishwa, haijafanywa ni chochote, inawekwa hivyo hivyo tu sababu hataki kusaidia wajumbe wa zamani. Na hiyo wajumbe wa zamani karibu wote ni wagonjwa, wengine wamekufa.
Tunahangaika sana hapa nyumbani ndio tupate kujisustain kimaisha. Sasa tungeomba serikali ya President Uhuru Kenyatta mwenyewe atusaidie kama familia ili tuweze kuendelesha kazi ya mzee ya kumpeleka hospitali, kumnunulia dawa, hata kumpeleka kliniki.